Hii ni Wasafi Media ikiripoti moja kwa moja kutoka katika shule ya sekondari Ilongero, ambapo hapa kumefanyika baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Singida ambalo limefanya shughuli kadhaa ikiwemo ya uchaguzi wa makamu mwenyekiti ambaye anakwenda kuhudumu katika baraza hili la wilaya ya Singida. Kadhalika, mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Pascas Muragili akiwa ni miongoni mwa wajumbe ambao wamehudhuria katika kikao hiki ametumia fursa hiyo kumwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hii kuanza kupima viwanja ambavyo viko pembezoni mwa jengo la halmashauri, jengo jipya kabisa, ili lianze kuwanufaisha wananchi wa eneo hili. Hii ni Wasafi Media, mimi ni Ferdinand Irunde.
Mimi naomba niweke msisitizo katika mji wa Ilongero, upimaji wa Ilongero na kijiji cha Muhango. Pale Muhango tuna jengo letu halmashauri, eneo liko wazi kubwa, halijavamiwa. Lakini tunapokwenda ni kwamba tutaruhusu sasa ujenzi holela ufanyike, tuingie kwenye ulipaji mkubwa wa fidia. Wakati tunaona, wakati ukijipanga kutafuta fedha kwa ajili ya upimaji, nimesikia mmeandika andiko na mnaomba mabilioni ya fedha kutoka wizarani. Muhango hapahitaji mabilioni ya fedha kwenda kupima pale, panahitaji fedha kiasi tu. Naomba niagize upimaji wa eneo la Muhango ufanyike ndani ya miezi miwili, na hicho nachoongea kinawezekana. Ndani ya miezi miwili tupate mpango wa pale umekaaje na papimwe. Kupima sio kutoa ardhi ya mtu. Zoezi la utoaji litakuwa shirikishi. Mtaangalia modality nzuri ya kushirikisha wananchi ili waweze kuachia maeneo yao, lakini wananchi waelimishwe, papimwe, ibaki kuwa ni mali ya wananchi. Na lazima mkurugenzi muweke masharti ya uendelezaji katika haya maeneo katika mji wa Ilongero. Itangazwe rasmi, hakuna mtu anaruhusiwa kujenga jengo lolote ndani ya eneo kata nzima ya Ilongero bila kupata kibali cha halmashauri, ili muweze kuona kinaendana na mpango tulionao au nje ya mpango tulionao. Na ujenzi wowote utakaofanyika katika mji wa Ilongero usimamiwe na kufuatiliwa kuona kama wanaojenga wamekidhi masharti yaliyotolewa. Hatuwezi kuwa na makao makuu ya halmashauri ambayo tunatarajia kesho kutwa yawe wilaya alafu yamejengwa ovyo ovyo, haiwezekani.
Katika mji wa Ilongero uhamasishaji umefanyika na jumla ya michoro ya mipango miji 9 imeandaliwa. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022 2023 halmashauri itafanya upimaji wa viwanja 500 katika mji wa Ilongero, na tutafanya upimaji huo kwa awamu, na tayari halmashauri imeweza kutenga kiasi cha fedha cha kuanzia cha shilingi milioni 10,800,000 kwa ajili ya kuanza kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati namba 3 tulionao ni kutenga bajeti kwa ajili ya kupanga, kupima na kumilikisha, ambapo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022 na 23 halmashauri imetenga na kuidhinishiwa jumla ya shilingi milioni 36,820,000 tu kwa ajili ya kupanga, kupima na kumilikisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hiyo ilipitishwa na baraza lako.
Kutoka hapa Ilongero mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.